Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, so kuna hii post tulichekini kwani kwa Nairobi Gossip Club, yes? So Nairobi Gossip Club walikuwa na Wakuu Music shares WhatsApp conversation with Toxic Lyrikali. So of course mtu anajua Toxic saizi is like one of the biggest rappers in Kenya, si ndio?
Mhm.
Tulienda Solfest majuzi and damn, he had such a dope performance. So ilikuwa very interesting. So Wakuu kuna vile alikuwa ameandikiwa. So nani nini, so even ndio message nani Toxic ali miss, ali receive, yes. So ilikuwa ni d mi sio vijana wa Eastlando, ni uliza kutoka ma OCS wote, machief wa West na vijana toka West hadi East, utapewa habari yangu. Then raya jo ikareply jo, habari yako hakuna vile inaweza nisaidia. Oh shit.
Ah, man.
That's
Like
disrespectful, man.
I deal na criminals and I deal na law abiding citizens.
Alafu ikaendelea, alafu bado we ni mwere mbele yangu. Alafu ira ikareply ikaambia Toxic, itakusaidia kujipenda. Oh shit.
That's trying to come back, eh?
Alafu Toxic akaiambia, unajua Toxic aliambia nini? Lea mtoto mzee, tulia. Afu Raya akaambia, alafu Toxic pia akaambia vitisho baridi. Akaambia hata wewe unajua hizo sio zangu. Alafu hiyo place ya lea mtoto mzee tulia iko kwa watoto. Sio mtoto. Dude, iko like, I got babies, man. You can't with me? I got babies to raise.
Yeah, man.
Then Raya
Mm,
ikamwendelea, watafutie jo wasihangaike.
mm. Channel this energy to something that will sustain your family.
Alafu ikakuwa ni, utanifikia siku moja, usiogope.
Oh.
Alafu ikaendelea jo, I think hiyo nishaifanya.
Mm,
Sa hiyo we ndio unahangaika. So cheki. So I think Toxic aliambia hii raya, sa hiyo we ndio unahangaika. Alafu akamwambia hivyo ndio nadhani juu wewe ndio wanakuona. Alafu ikaambia pia I think imse hii raya iko imeambia nani Toxic bado, mi ni mzing, usidhani views ndio the only way kujenga mfuko. Cheki, mi ni mzing jo.
mm,
Alafu ikaambiwa ka unisa imekushinda unachorea, unajua usanii, eh?
mm.
Alafu ikakuwa ingekuwa imenishinda ningekuwa mse wa nduthi.
Yenyewe. Mm,
Mziki kwangu ni starehe, kwako ni job, hatuwezi toshana. You guy, wase izeni jo nacheka, like this is too funny for me.
mm, mm, mm,
Then ikaendelea, we bado umeboeka, sikureply hata huku. Then ikakuwa wona lisha mbogi na mi lisa mbogi na familia, we ni wa kukam. Okay, ni we unalisha mbogi, mi nalisha mbogi na familia, we ni wa kukam. I think something like that.
mhm,
Alafu since Toxic alikuwa ameambia hii raya sikureply hata huku, ikakuwa hata usini reply toka kwa simu yangu na niko na shughuli za kufanya.
mm.
Ira ndio kumeanzisha conversation.
Eh,
So hizo inasema toka kwa simu yangu.
Hapo mesa unajua ni kupigwa knockout, eh? Nuka zile knockout unapigwa kidevu, unaambiwa fight iliisha.
Yes. Alafu unaamka unashindwa.
Ama unaamka unatoka kwa ring. Unajua ushaona nyau kuwa knocked out, eh? Unaamka unatoka kwa ring, unaambiwa ni aje? It's this other way. So hii ni ile alikuwa na suffer tu ile blow ya habari yako.
Alafu Ian jo, kitu sikuwa nimecheki, hizi ni messages zingine.
It's yeah, yeah.
Unafikiri ziko zinatumwa what time? Make a wild guess.
I don't know, like around lunchtime. Unajua njaa husumbua. Kama mmoja alikuwa ameshiba, mwingine hana.
Ian, sikia jo time jo.
Shida ni njaa.
Kuna ingine ya 6:59 a.m. Oh shit jo. Yenyewe mko na time. Mko na time hapa Nairobi jo. So tukimaliza, unadhani wewe ni gangster? Na Toxic akamwambia sidhani. Kam na unitumie pin saa hii tuone kama wewe na hiyo mbogi hampigi magoti. Alafu unadhani unajua utajua ujui, utajua ujui. Unacheki this gangster shit, and it's just funny, man.
Yeah.
It's funny, but it's more funny that it happened at 7 a.m. Do you not try kuimagine jo nimeamka 7 a.m.
Yeah.
Niko jo, nitakuja na mbogi yangu. Buda, it's 7, man.
It's 7. Hata mbogi jaamka.
Shit. Hata mbogi jamka.
Ndio naenda kutafuta mbogi. Mbogi twende.
Yeah.
You're like wapi?
Masaa kwa buda bado tunalala. Alafu pia another thing pia, I think with Wakuu Music, yes? Wakuu Music were doing their thing, yes?
Yes.
Just do your thing, and just let this other dude do his thing. Hii story ya beefing. Alafu pia kwanza kuambia say ati music ni job. Yes, it's a good job. It's a job where you wake up at whatever the fuck time you want to wake up, unajua?
Yes.
And so far, Toxic has been good at it. I think kuna hii bullshit where people want to shame success. That since now Toxic has made it and he's successful in music, he's supposed to be ashamed because now that's now his job. Why should he be ashamed? Unajua?
Yes.
Like, ati wewe kwako ni job, kwangu ni kwa wale wase wameweza kuiturn into job. That's the people we clap for, man.
Yeah.
Everyone else, it's a side hustle.
But yeah, because right now msanii, an established a top artist.
Yes.
Nini zake unakuanga unajulikana, ngoma zako zinajulikana na uko na following. Ukisema tu ati I just do it for the love.
Yeah, guy, the love won't pay your bills, you guy.
Nobody knows you. Yeah, numbers don't lie, man. Yeah.
And beef with me hangs around like an unpaid bill.
Ati unpaid bill. Yeah.
We ni nani? Mi ni rent. Oh, shit. We ni nani? Mi ni stima. We ni nani?
Yeah.
Mi ni maji. Alafu nachikira ingine karibu na lango iko mi ni Ferrari.
When
Like you can't nini, you can't whatever. But this was such a funny conversation. At the end of the day, it was too funny.
Yeah. Me thought this, I'm seeing these funny, funny big beefs coming up because I also saw Toxic also na msee mwingine.
Toxic na nani na Tipsy G, it turned ugly.
Mwenye kuna Tipsy G.
It turned, yes, it turned ugly and because see now this is the worst thing about these dudes.
Alimpata? Yeah.
Unajua, pezi dudes zimezaliwa sijui Kayole and whatever. Unajua, they still have that thug mentality.
This street thug.
So you're trying to keep it gangster and they can keep it. Because I don't think, if you are to ask me, Tipsy was not trying to take it outside the studio. He was just, unajua, kuenjoyana tu kisanii, unajua. So I felt like that's another place in Zambia Toxic.
Yes.
Like the higher that you go, the more you should not keep it gangster. You understand?
Yeah, because you have more to lose, actually.
Yeah.
You have more to lose. Msi yote anakuambia kona mbogi, hana anything to lose. Na that mbogi mentality ni zile za ni tall poppy syndrome.
Yes.
Yeah. Mko na mbogi because you don't want to just come out of it. Who are you without your mbogi?
Yes.
Msi yote mnabonga na kuambia, you know, abonga lia nyuma yangu. Like, talk for yourself. Unajua?
Yeah, yeah.
Toxic hata kuna mahali ametaja nini, but yes, I would support that. Like, the higher you go, the more watu watajaribu kukupull down.
Yeah, with this one, with this history ya Wakuu, history ya Wakuu, Toxic handled it the best way.
Yeah.
Hiyo story ya Tipsy, don't do that gangster shit.
Yeah.
There's a very thin line between freedom and jail.
Yeah.
Never forget. All it takes is one of your guys to try and show that mko gangster. Unajua, mtakuwa si nyinyi ni mbogi. So when you're Toxic, you're the superstar, si ndio?
The mbogi jam.
You have a lot to lose. But there's this one dude who grew up with you in Kayole who's trying to prove that we do this shit for real. Alafu unapata hiyo dude maybe iko na mpini, si ndio? In the process ina hurt msee. Hiyo raia itaenda jela, wewe ndio utaenda, ndio iwe funzo kwa wengine. The person at the top. That's why cheki nani uboy anaitwa nani? Vybz Kartel. Why did Vybz spend all this time in jail?
Yeah.
So never think that it can't happen to you. So because of that, just nini raya ingine like isi raya wasu enjoyana and it never turns physical. I think history ya ma physical nimekuwa nikiona na hii generation. Otherwise ukigo back to hizo siku za kitambo, yes, Siku za kina nini hizo, kina Chiwawa wakidisiana, akina Nyashinski, it never got, tuendelee ama tusiendelee, ikihappen, it never got physical, unajua, to this level. Like this time it's of course kuna hiyo time moja ati ile alikuwa ni Bambu, I think Bambu alikuwa Capital FM akasema kitu, then akina claimed or what, and everyone rolled up, but they never found it. But you see, I'd still say that's a story we are given nowadays, but easy stories are the new generation and them going at each other, it's become too much.
Because kitambo nini, sorry to cut you short, beef ilikuwa ina make sense because mlikuwa mnafightia frequency moja, space moja kwa gazeti, slot moja kwa TV.
No, it's okay.
Right now, broadcast yourself.
Yes.
Uko na a lot of platforms. Wale wasanii wote tunakuanga nao hapa, ama ukiangalia tu wasanii on Fridays, because Fridays kuna kuanga na new material dropping from various artists.
Yes.
Wanasemanga available on all my DSPs. It's free to sign up.
Yes.
It's free to sign up. So, to sign up. Eka mziki yako hapo. Eh? If kuna pia real time comments ama vile inaenda, unajua what you need to work on, maybe visual visibility or anything, ama packaging yako.
Yeah.
Kitambo beefs used to make sense because nyi mlikuwa wasanii wangapi na show ni ya 40 minutes.
Yes.
Eh? So uko hapo na mbogi yako ni 38 minutes, unasikia if this was see you again next week, na mdunga demo nama sijui nini.
Yeah. Wanacheki. You see, so that was nini.
Yeah, but right now you can broadcast yourself.
But right now, you broadcast yourself.
Even it's good unajulikana, but I also understand that the fact that unangoja msee make it and then sasa now you have to hop on his fame as a toxic person.
Yes, I think. Yes. And Toxic unibamba, because he lives up to his name.
So yeah.
He's a toxic dude. Like, if you bring the bullshit to him, he rolls with you.
Yes.
Najua, because sometimes I also feel like for someone like Toxic, especially someone who's amejitoa from huko chini, akajifikisha hiyo level, and every day people just come up with bullshit. You need to change this, you need to change that. Like, fuck you. Najua, hiyo ni bambaga sana. You are disrespectful, jo. Ukikam na disrespect, like he'll take that base, and you ni kuambia take that bass out of your voice super fast. Unacheki? So because everyone has advice. You need to do this, you need to do that. Alafu hii shit, hiyo story ya habari yako hakuna vile inaweza nisaidia. The same shit super taga jo. Bibuda mi kwanzia. Suna raya fulani majuzi iliandika, kwanzia nisikie kile Mwafa alisema juu ya Charlie Kirk, nilimkosea heshima.
Yes.
Charlie Kirk ilikuwa kile kimsee kwa kinasema ati hakiwezi ingia kwa ndege pilot akiwa black, juu akijui kama iko qualified. Fala kaa hiyo ile inapenda Charlie, ina expect mimi nikuwe pahali cho ati nimekaa cheki, nimechill tu kejani nangoja, yeah, 'cause ni Wednesday, nangoja Arsenal versus Chelsea. Alafu niko, yule msee alinikosea heshima. Ah, leo siwezi lala jo bila heshima yo msee. Msee sijai meet hata sijui vile anakaa, lakini bila heshima yake shit nita like kwenda huko.
Shit, yeah.
So I understand hiyo shit ati habari yako hakuna vile inaweza nisaidia. The same thing, heshima yako hakuna vile inaweza nisaidia.
Hakuna. Yeah.
Alafu pia I think tumekam tuka create hii shit ya difference of opinion. Now tukimove away maybe from music, difference of opinion means we can't chill around each other and we can't engage each other. It's bullshit.
Yeah.
It's a lot of bullshit, and people should have different opinions. Unacheki? Alafu raya zinakuaga, if you have a different opinion to them, inakuwa you are imposing your opinion. No, I'm not imposing my opinion. Najua like audience ya Iko Nini ni majority Christian, sindio?
Yeah.
Alafu after Christians, next ni Muslims. After Muslims, I'm sure ni next ni some funny funny religions, na mwisho ni atheists.
Yeah.
Me and my atheism, I'm always talking shit, and I know the majority of the audience does not agree with me, and it's okay.
Yeah.
Difference of opinion. But sasa hiyo raya time unabonga juu hiyo, hakuna raya iko na shida till mku have like a different view politically. Ah, una force your opinion on. Hakuna mtu ameforce your opinion. This is my opinion. I'm not saying it's bigger ama it's more whatever than your opinion.
Yes.
This is just my opinion on this shit, and we keep it moving. And that's why I think tukidigress kidogo to go back to Kibe, that's one of the things more respect about that Kibe dude. You can have different opinions, whatever, but when you meet, it's respectful, it's what, because it's okay to have different opinions. I think tuna need to take it back to that. It's okay to have different opinions. Unacheki?
Yes.
So yeah, kuna hiyo. But yeah, Toxic Unafikiria 2024, 2026 kwake itakuwa as big as 2025? Because 2025 was really good for him, eh?
Yeah, it can be.
Yeah.
It can be. Unajua kunanga kitu inamkeep from having successful years back to back to back. We've seen it with various artists. I would say we've seen it with Kali, we've seen it with Nyash, we've seen it with BN.
Yeah.
So, haters go and hate.
Yeah.
Yeah, I think even for Wakuu, work on your craft. And if you do something good, people will shake their asses off to nini.
Huh? Wakuu on your craft, eh?
Yeah, work on your craft.
Okay.
And Wakenya, they're always receptive. If something is good, they're going to vibe. They're going to vibe with it.
Yes.
So hey, just do better. That's 2026.
Yeah, because you're staying at the top is hard, man.
Yeah, it's hard.
And for nani vile ame maintain, because he's just been dropping hit after hit. And he drops it in such a hardcore way. Unajua huwezi sema that sijui he's what ama what. That shit is hardcore.
Yeah. Yeah.
So you just have to respect it, man. So kile tutasema ni big up to Toxic, alafu pia Wakuu pia. Unajua you never know this shit. The fact that pia they are replying each other at 7 a.m., they know each other in a way I don't. Because me, I'm not replying at 7 a.m. Ukini disrespect at 7, nitakuwa like, mamako hakukufunzisha tabia.
Yeah.
Unaamkia watu asubuhi na kisirani. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.